إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, ni mwendelezo wa darasa yetu hizi kuzungumzia namna kuendea ibada ya ndoa. Hapo nyuma tumetaja mengi kuhusu vile vikwazo vipelekea watu wakaacha ibada ya ndoa, ikiwemo kwamba wanapuuza jambo hili baadhi yao, wengine wanachesha hana sababu yote, mwingine sana anajipanga kupanganya hakui, kila siku anapanga anapanga mpaka nika kaburini hajajipanga, anajipanga anajipanga. Sasa utajipanga mpaka lini? Na pia tukataja sababu nyingine ni kwamba ni wazazi ndio tatizo. Kijana anataka oa, mzazi wake hataki, ima wa kiume, bwana hujajipanga vipi, anakwazwa na mzazi wake. Au binti anataka olewa, anakuja wachumba, baba hataki kuozesha, kisa kuna kitu nakitaka yeye. Inawezekana kuna mtu anamtakia anamsubiria, au inawezekana huyo mzazi ana kama huyu binti yuko pweke nyumbani, akiondoka basi hana mtu wa kuona pale nyumbani. Au inawezekana anaona kama binti huyu kwa kuwa anafanya kazi nitakosa kula mshahara wake, akiolewa atakula mume kule. Sasa ni kwamba wazazi wawe makini katika hili, na Qur'ani katika sura ya pili ya 232 imekemea kitendo cha kuzuia wanawake kuolewa, sizuile kuolewa. Sasa ni mwendelezo wa darasa letu hili katika namna kuendelea ndoa, kwamba wengine haoi kwa sababu yeye hafahamu umuhimu wa ndoa, hana anachokifahamu kuhusu ndoa. Ndoa ina faida gani? Ndoa ina malengo gani? Hajielewelewi. Yani mwingine mathalan anaweza kuoa kwa sababu ya starehe, bwana, bwana hii bwana, ngoja niwe bwana, kuoa kuna raha. Sasa anaoa kwa sababu ya starehe, ikifika mahala kama starehe zimekatika anaacha mke, kwa ndoa inaharibika. Kwa haendei ndoa kwamba lengo ndoa ni amri, maelekezo ya kidini, na mimi nataka starehe, na mimi watu wanaoa mimi bora nioe tu. Sasa huyu bora nioe kwa ajili ya starehe, hawa mara nyingi ndoa zao hazidumu, baada ya muda anaharibika, ndoa inaharibika. Na mwingine anaoa kwa sababu ya kuwaridhisha wazazi, bwana baba akasema nioe bwana, mimi bado ngoja nimridhishe mzazi wangu. Kwa hiyo anayeoa kuolewa kwa sababu amridhishe mzazi, ikifika mahala mzazi hayupo na ndoa haipo. Na watu kama ndoa zao hazidumu. Pia na wanawake kama wanateseka sana katika umeza, mimi kwa sababu baba tu nikataka nikuoe, mimi hata sikutaka wewe. Yaani pakitokea tatizo lote katika familia hata kama ni dogo, yeye ananyanyapaa na kusema hapana, kwenda zako bana, usinisumbue bana, mimi nimekuolea tu basi basi tu. Sasa katika pande mbili, inawezekana kama mzazi kama tafuta mchumba kijana wake, kijana kalazimika aoe bila kumtaka yule mchumba. Kwa matokeo yake ndoa yake haina amani, haina furaha na itaharibika tu muda wote ujao. Au kadhalika binti kaolewa kwa sababu baba kataka niolewe na fulani, yule mchumba sikumtaka, ni baba tu ndio kaniambia niolewe mimi. Kwani kama inamgharimu mwanamke katika ndoa anakosa amani, hatimaye ndoa afanya nini? Inaharibika. Kwa hiyo ndoa inakuwa haijaendewa vizuri. Ndoa ya kulazimishwa huwa mara nyingi haijaendewa vizuri ndoa hiyo, na hupelekea kuharibika na mizozo katika familia haikosekani. Na mwingine huwa anaoa au kuolewa kwa maslahi ya kimali, labda ni kila mume fulani bana nitapata hiki na hiki, anaweka kwanza atapata mali za mumewe au atapata mali za mke wake. Ikifika mahala kwa ule mume mali zake yeye ni zake yeye, au mali zimeharibika, huandaa mazingira ya kuvunja ndoa yake. Hili tatizo kwamba anaolewa kwa sababu ya mali, haolewi kwa sababu ndoa ni jambo la kidini, jambo la kiibada, jambo jema, niolewe nipate radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaolewa ili apate mali. Hili tatizo. Hasa kama mwanamke kaolewa ili apate mali, zile mali ikiwa hazipo, labda mume amefilisika au kaachishwa kazi, itafika mara yeye atafanya nini? Itabidi ndoa ikatae, sikubali. Na mwingine huwa anaoa au kuolewa au hasa kwa wanaume anaweza kaoa kwa sababu kwamba hamna mtu wa kuangalia furniture zake pale nyumbani. Zile furniture hamna kuangalia, hana mtu wa kufulia nguo, bora ni wewe bana, kuna mtu atanifulia nguo zako. Hasa si malengo ya ndoa. Hasa anaoa katika msingi kama huu wa kutazamia furniture zake, anaoa ili apate mtu wa kumfulia nguo zake, basi hapo tayari si muda mrefu ndoa fanya nini? Inaharibika na malengo ya ndoa hayatimii. Lakini nipende kuwaambia watazamaji popote pale tulipo kwamba ndoa ina malengo maalum. Kwa malengo hayo ukiingia ndoa, basi ndoa yako inshallah itakuwa vizuri na itadumu kwenda katika hali bora kabisa.
Kwanza kabisa lengo la ndoa ni kuitikia mwito wa Allah tabaraka taala. Allah akatoa mwito, tumesoma kule katika surati Nisa na surati Nur, fankihu, oeni, wa ankihu, waozesheni. Kwa unaitikia mwito wa nani? Wa Allah tabaraka taala. Sasa hicho ni cha kwanza kabisa. Haya mengine kutazamana uzuri wa mtu kadha kadha, mambo matashi ya kibinafsi ambayo hayakatazwi, lakini kwamba ule kama huu ni mwito unaitikia mwito wa nani? Wa Allah tabaraka taala. Allah hajataka tuchukuane, ametaka tuoane ili tupate kuzaana. Sasa ukitikia, unao kama inaitikia mwito wa dini yangu, mwito wa Mola wangu, basi mashallah wewe utaelekea kupata baraka katika ndoa yako na kheri kuenea na kupata radhi za Allah tabaraka taala. Sasa kama utaitikia mwito, cha kwanza kabisa utapata ujira, malipo kwa Allah tabaraka taala kwa kuitikia nini? Mwito wake. Sahaba mmoja alimuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akaambia, ayati ahadu shahawata wa yakunu lahu al-ajru, hivi mmoja wetu atakapomuendea mke wake akamuingilia napata ujira? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, kaifa law wadaha fil haram, unaonaje kama atatumia utupu wake mahala pa haramu atapata madhambi? Basi ndio, kama akiweka utupu mahala pa haramu anapata madhambi, basi kadhalika akimwendea mke wake katika halali anapata ujira. Masha Allah. Kwa kumbe jambo la ndoa lina ujira mkubwa sana mbele za Allah tabaraka taala, ni njia ya kupata thawabu. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, wa fi budhi ahadikum sadaqa, katika utupu mmoja wenu kuna sadaka. Yani kitendo cha utupu wako kupeleka mahala pa halali, mwanamume akamwingilia mke wake na mume akastarehe, mke akastarehe na mke wake na mume katika hali ya halali, wana ujira mbele za Allah tabaraka taala. Kadhalika ni kwamba kwa ndoa inapatikana al-ifaf, kule kujizuia, kuheshimika. Unajizuia na nini? Na maasi na machafu, kwa sababu mume unaye na mke unaye. Kwa sasa njia zile za ushawishi wa zinaa zinapotea kuliko kama hupo katika ndoa. Sasa haya ni mambo ambayo ni asbabu ambazo hupelekea ndoa zikaimarika na ndoa zikawa zimekuwa bora na ndoa njema. Kadhalika katika baada ya ndoa ndiyo hupatikana namna ya vizazi ambavyo vya halali kisheria. Watu watazaliana vizazi vyema kabisa katika misingi ya kisheria dini ya Kiislamu. Kwa hiyo katika kile kizazi kitakuwa ni sababu kuendelea kuhifadhi namna ya mwendelezo wa vizazi vya wanadamu. Maana msipozaana basi madhara yatatokea, lakini mkizaana kwa namna bora salama, kile kizazi kifanya nini? Kinaendelea katika hali bora, hali nzuri kabisa ya kumridhisha Allah tabaraka taala. Pia mathalan katika hali za kimaumbile, mwanamume kama mwanamume hawezi akaa peke yake akaenda vizuri. Pia mwanamke kama mwanamke hawezi akaishi peke yake akaenda vizuri. Lazima na mwenzake kumsaidia katika maisha, msaidiane. Kuna mambo anaweza mwanamume na kuna mambo anaweza mwanamke. Sasa mkiwa pamoja hupatikana ule ushirikiano na usaidiano baina yao. Lakini kama ukiwa peke yako peke yako, kama mwanamume utakwama, pia kama mwanamke utafanya nini? Utakwama. Ule musharaka, ushirikiano upatikane. Sasa wanapatikana hivi katika ndoa. Ndio maana kuna baadhi ya mambo huwezi kuyajua mpaka uwe na nani, uwe na mke. Na kuna baadhi ya mambo dada yangu huwezi kujua mpaka nini, mpaka uolewe, kwamba la, kumbe yuko hivi, mambo yanakwenda hivi, maisha yako hivi. Lakini hata kama ni profesa huna mwanamume, hujaolewa, basi tayari una mapungufu. Profesa hujaoa, tayari kuna vitu ambavyo huna, kuna mambo huyaelewi, kwa sababu ndoa zina changamoto mbalimbali, hawezi kuzipata mpaka afanya nini, aliingia katika hizo changamoto. Kadhalika ni kwamba kama Qur'ani ilivyoeleza kwamba ndoa huleta mapenzi na kuhurumiana. Allah akasema katika Qur'ani, wa min ayatihi, yani katika alama za kuwepo kwa Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukumbieni kutokana na nafsi zenu wake. Allah akasema litaskunu ilaiha, impate kupata utulivu baina yao. Kwa mwanamume ni mtulivu kwa mwanamke, na mwanamke mtulivu kwa nani? Kwa mume. Wote hawa ni hutulizana baina yao. Allah anasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, kajalia baina yenu kuna mapenzi na kuhurumiana, kiasi kama mapenzi haya hayapatikani ila kwa mume na kwa nani? Na kwa mke. Na huruma hii hutupata kwa nani? Kwa mke wala kwa nani? Wala kwa mume, wala kwa mtu yote isipokuwa kwa mke, wala isipokuwa kwa mkeo au kwa mumeo. Huruma hii na mapenzi haya ni kwamba ni mapenzi maalum na huruma maalum ambayo wanaipata, wanaijua zaidi wanandoa. Ndio maana Allah akasema katika alama za kuwepo kwake ni maisha haya ndoa. Ndio utaona kwamba mwanamke anakupenda kiasi gani na mume anakupenda kiasi gani na kadhalika, wanahurumiana kiasi gani. Hiyo ni Surah Rum aya 21. Kadhalika ni kwamba katika ndoa kunapatikana Nani hii ule ukaribu, kuendeleza nasaba na koo mbalimbali. Inawezekana kabila lako lingine, taifa lako lingine, ukaenda kwa kwingine kabisa. Inawezekana mashallah una uwezo wakati au ni maskini una uwezo, unaweza kwenda kuwa mahala wakakuwezesha ukapata vitu kadha kadha, ukanyanyuka kimaisha. Watu wangapi wamenyanyuka kimaisha baada ya kuoa? Maki baba mkwe mwanangu umeoa bana, hebu kachukua shamba lile ukalime. Bana simamia mradi wangu uko pale. Kwa mengi akakunjuka. Inawezekana mwanamke kuolewa ikasababu familia yake kupanda kiuchumi. Kwa sababu inawezekana pale alipoolewa mume wake ana mipango mizuri bana, kuna kitu moja mbili tatu, hebu mwambie mdogo wako afanye kitu fulani. Watu wangapi wangapi wanakuta kwamba wamesomeshwa na shemeji zao, wamesaidiwa na shemeji zao. Kwa hiyo kwa swala la ndoa hupatikana vitu kama hivyo, lakini ndoa iko katika misingi gani? Ya maadili mema na maadili mazuri ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo pia katika ndoa hupatikana neema za watoto. Mtoto hapatikani kwa kufikirika, kutamani, atapatikana kwa watu kuoana. Na mashaallah kila mwanadamu anahitaji apate mtoto, na anahitaji apate mtu ambaye atakuja kumwombea dua hata baada ya kufa kwake. Sasa mtu huyu atapatikana kwa nini? Kwa ndoa. Kwa hiyo ndoa ni neema kubwa sana kwa Waislamu. Kadhalika ni kwamba ndoa kama ambavyo tumeeleza ndio sio kutengeneza familia. Tutakatulete mageuzi katika jamii zetu tulikuwa nazo. Watu wema wenye maadili mazuri ni katika ndoa. Hebu fikiria kama utakuwa na familia njema ina maadili mema, maadili mazuri, hawa ile familia ikatawanyika katika jamii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea kwamba msaada Allah upo pamoja na mtu ambaye anaoa kwa ajili ya radhi za Allah tabaraka taala, kwamba akaitika mwito. Katika hadithi ambayo kapokea Abu Huraira, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathatun, anasema Mtume watu watatu, Allah yauduhum, kwamba Allah ana jukumu, kajipa jukumu la kuwasaidia hawa watu watatu. Anasema nakihu yuridu al-ifafa, anayeoa anataka jihifadhi na uchafu. Kwa ukioa kwa maana naoa nijihifadhi na uchafu, nisitumbukie katika mabaya, basi una msaada Allah tabaraka taala. Inawezekana msaada ule kwa kuja kwa namna mbalimbali, kwa ngapi ngapi, mashallah wamepiga hatua kubwa sana katika hali zao za mbalimbali za kijamii, kimaisha, miundombinu, kwa sababu ya ndoa. Watu wangapi ngapi hatua katika kuendelea hata kielimu, kwa sababu gani? Kwa sababu ya ndoa. Watu wangapi ngapi warejea katika masala ya kiibada zaidi baada ya nini? Baada ya ndoa. Kwa mashaallah tayari ndugu yangu una msaada Allah uko mbele yako kiasi cha kuuchukua. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalatha, watu watatu, Allah yaunuhum, kwamba Allah yuko tayari kuwasaidia. Annakihu yuridu al-ifafa, mwenye kuoa ambaye anataka jihifadhi na uchafu wa zinaa na maasi mbalimbali. Akataja watu wengine, walmukatabu yuridu al-adaa, mtu ambaye kajiandikiana na anataka kujikomboa. Pia akataja walghazi fi sabilillahi, na wanapigana vita katika njia ya Allah tabaraka taala, huyo ana msaada Allah tabaraka taala. Kwa ndugu yangu kijana wa Kiislamu, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa kurudi nyuma, ondoa kusita, jitokeze mbele, tokea mbele katika jambo la kheri, jambo la ndoa, jambo la mafanikio yako, jambo la kujipanga kwako kuzuri, mipango mizuri katika ndoa yako. Lakini ukiwa uko mtaani huwezi kujipanga, utakachokipata sana sana utatumia tu katika matumizi ya nguo na mavazi na kubadilisha simu kila baada ya kipindi fulani. Ukiwa na mkeo utajipanga, nataka kwangu, nataka watoto, nitafute kiwanja, nitafute hiki. Utaona kama mapungufu yako yako wapi. Bila ndoa hutaona mapungufu yako. Unaona kama kula nitakwenda hotelini. Hutakuwa na mawazo ya kimaendeleo ya kupeleka mbele katika dini yako, katika maisha yako na akhera yako. Ili uendelee, ingia katika ndoa. Ndoa ni njia ya maendeleo kwa mwanadamu, hasa Muislamu, katika dini, dunia na kupata radhi za Allah tabaraka taala. Ndugu zangu, kwa pamoja tu katika kuangazia namna kwenda baada ya ndoa, na ilikuwa ni sehemu ya tatu. Tutaendelea tena darasa zetu hizi katika kuzungumza ndoa katika misingi na maadili ya Kiislamu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.